Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Yes, huu mwaka ni mwaka wangu pamoja na Dayo, lakini pia ni mwaka wa mashabiki wa Dayo na wale wote ambao wanapenda mziki wa Dayo. 2024 umekuwa ni mwaka wa neema kwake, na ngoma ambayo imemtambulisha kwa mwaka huu na imekuwa hit song, huenda pia tukaenda kumaliza nayo mwaka kama hit song pia. Dayo, hongera sana mzee wangu.
Bwana, shukuru sana bro.
Huu mwaka ni mwaka kweli kweli, huu mwaka ni wa kwako.
Ah, sio wa kwangu, ni wa kwetu wote wapambanaji. Ya kwako pia.
Au vipi?
Yeah.
Bwana, mimi nimefurahi sana kwanza kuona ile hit song ya kwanza kutoka kwako, lakini pia nikupongeze kwa kila ambacho umekifanya kwenye huu mwaka.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hebu niambie kwanza idea ilikuja kujaje? Kwa nini kawa huu mwaka? Wewe ndo ulikaa studio kama kuja na hayo maandiko, ama kuna mwana alisema kwamba mwanangu bwana tupite huku Dayo, huu mwaka inaweza ikawa kitu. Ilikuwaje?
Ilikuwa tu nimetoka studio. Kuna kazi ya mtu anafanya. Kwa hiyo kipindi nipo kwenye gari nikawa nafuatilia fuatilia recording zangu za zamani. Ndio nikakutana na recording inaimba huu mwaka ya mwaka juzi. Kwa hiyo nikawa nasikiza afu kwa mwezi wa 12 nikasema ah, mbona hii kitu? Nikamwimbia producer akaniambia hii noma hii hit. Sasa tukarekodi. Ah, tukarekodi lakini tunaona hamna kitu. Unajua zile ah. Ah, sasa baada ya kula ndo tunapata nguvu tunasikiza vizuri. Ah. Nasema hii ngoma kali baada ya producer kuongeza vitu. Tukamaliza kumaliza kipindi niko Katavi nika tease clip. One day clip 100,000, challenge 100,000 kwenye TikTok one day.
Tazama watu 100,000.
Sasa nikasema ngoja hapa ni wahi da. Kabla sijafika da, watu wangu wa digital wakashapandisha nyimbo. Kuna nyimbo tayari iko trending YouTube. Yaani sijafika da niko njiani.
Hujafika nao uko njiani hapo.
Nikawa ile nyimbo nilishare na Rayvanny kwenye DM. Nikakuta Rayvanny kashanijibu kanitumia na namba ya simu nimtumie beat ya uwe.
Acha basi.
Ah, hii nyimbo ilikuwa inanitisha sana vitu vyake.
Yaani huu mwaka imekuja na matokeo ambayo wewe hukuyategemea.
Yaani ilikuwa inanitisha yani. Yaani kile kitu unachokisema kinatiki.
Kinatiki.
Sema kinatiki. Yaani kweli kwa mwaka wa baraka kwa sababu nikisema hichi kitokee kinatokea, hichi kinatokea, hichi. Nikatamani kufanya collab na Nigeria ikatokea. Ah, ilikuwa ya noma sana. Unasema
Mpaka sasa hivi umepokea request za remix kama ngapi hivi?
zaidi ya 40 kwa sababu wanapiga watu tofauti tofauti. Nchi tofauti tofauti pia kwa sababu wimbo umefika mbali zaidi.
Okay. Plani yako ni ipi sasa? Ya kwanza remix ya Rayvanny, labda tutegemee unaweza ukaja kuachia remix nyingine.
Mimi naweza kusema kwamba tusubiri kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja, kuna challenge ya rappers wa Bongo hapa inakuja pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja, kuna remix za nje, kuna Nigeria, kuna Congo, kuna Ghana. Unajua Ghana imefanya vizuri sana. Kuna wapi tena hapa? Kuna nchi ya Congo ni kwa yeah.
Nitaka shangae Kongo anaiachaje nayo?
Meua pia
Au vipi? Sasa zungumza na watu ambao walikuwa wanalalamika kwamba huu mwaka imekuwa ni hit song na umeiwaisha kuipa remix.
Ile kwanza ilikuwa sio remix. Unajua Rayvanny alifanya kipindi imetoa clip. Wimbo kwa umeenda viral akakutana nayo pia. Akawa amependa afu akicheki nilikuwa namuomba sana collab. Kwa akasema ngoja nimsaidie huyu. Kwa Rayvanny alifanya muda. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ilichelewa kutoka kwa sababu watu wangu wa digital waliwaisha kutoa nyimbo. Yeye ilikuwa inatoka mimi na Rayvanny. Ilikuwa itoke peke yangu.
Kumbe leo mwaka ilikuwa itoki peke yako, ilikuwa sio solo ile.
Ilikuwa sio solo, ilikuwa tunafanya wawili.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa nini watu wanadhani wanalalamika kwamba wasanii inabidi wakiwa na hit song zao haitakiwi kufanya remix kama ambavyo huwa wanafanya, kwamba wanaua maudhui ya remix, yani ngoma yenyewe wanaiua, lakini pia remix inakuwa make sense kwao kibiashara.
Watu kwa sababu wananipenda, umeona bwana. Wanajua wana uchungu na mimi kwa sababu wanajua nilipotoka. Kwa watamani kuona nikionewa au kwa labda nikichukuliwa poa. Ila kikubwa ni kwamba mimi nilichokifanya nimekifanya nikiwa na kiti timamu, lakini pia huku nikijua watu wananipenda, wana support. Kwa mimi sijakifanya kwa eti kabisa nakosea nafanya, hapana, sijakosea na kila kitu kiko sawa. Hata wao pia wataona manufaa au faida ambazo kwa kitu ambacho nimekifanya. Kikubwa ni kwamba watu tu waone nimesapotiwa na vitu vingine viendelee, yani maisha halisi ya kawaida.
Kitu kigumu kwa msanii ni kuwa na hit song alafu ikishaenda mjini tayari kuja kuipata hit song nyingine. Kwa Dayo wewe umejipangaje kwenye hili?
Hey bro, ukiangalia muziki wangu ndugu yangu, kila siku ulikuona kuwa. Yaani sijawahi kutoa nyimbo ikahit Kwa Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa vitu kwa mpangilio. Kwa hata kufika hapa kwenyewe namshukuru Mungu. Kwa naamini pia kesho nitapata kwa sababu ni mpambanaji. Haitegemei kwamba nitapata kesho au kesho kutwa, muda wowote, kwa sababu hata hii nilivyopata nilipata kwa reason, haikutokea tu. Kwa hiyo mimi nafanya tu kazi zangu, naomba Mungu. Kikubwa ni kwamba Watanzania wananipenda, wananisupport najua. Na mimi nafanya muziki mzuri. Kwa hiyo wao ndio wanachagua kwamba hii tunaipenda, hii hatuitaki dayo.
Dayo, nafikiria kwenda kimataifa au bado unabidi kwanza ukave hapa ndani? Umemaliza Tanzania ndio twende kimataifa au kimataifa inabidi twende tu hata kama bado hatujamaliza Bongo?
Kwanza kimataifa bana, basi nichanganye kwa sababu mimi Kiingereza sijui. Yaani kimataifa patulie kabisa.
Lugha kwa Dayo bega kushoto kabisa.
Itanichanganya sana nikipata kwa mfano nikipata interview kwa TV makubwa ya Uingereza, sina kuwazalisha ndugu zangu. Mambo ya wai wai fine.
Na kwa ukavu.
Inazingua. Mimi kwanza nakomaa na bongo, najifunza na Kiingereza kabisa. Sasa hivi na mwalimu unajua. Kwa najifundisha Kiingereza vizuri, nafundishwa naelewa. Baada ya hapo sasa ndio utaweza kunisikia zile.
1 2 1 2.
Wewe tuna test.
Una slay kidogo.
Ila kwa sasa hivi kidogo ngoja kwanza nipambane na muziki wangu hapa. Lakini pia nikiendelea kujifunza vitu. Ila international mtanisamee.
International subiri kwanza.
Mimi nakomaa na jiji kama Shilole.
Ujifunze kwanza lugha. Msanii gani Bongo ambaye anakukosha sana kwa kujaribu kuimba Kiingereza?
Nikosha. Au nice.
Harmonize. Acha basi.
Kweli, kwa nini? Harmonize nyimbo zake zote karibia zote anaimba Kiingereza.
Alafu ndo msanii pekee Bongo ambaye ana nyimbo nyingi za Kiingereza unajua.
Yaani kweli sio maana nimesema hivyo kwa sababu Harmonize mimi ni shabiki yake mkubwa. Kwa hiyo akitoa nyimbo lazima nikasikilize. Kwa hiyo nishakutana za Kiingereza nyingi sana.
Nyingi sana.
Yeah.
Labda nadhani kuimba Kiingereza kwa msanii wa Bongo itakuja kutusaidia sehemu, labda itatupa teke la kuvuka au tuendelee kushikilia Kiswahili na chenyewe pia tunaweza tukavuka nacho.
Unajua muziki ni melody. Muziki haujalishi lugha kwa sababu mimi kuna nyimbo nazisikia za Kihindi huko, sijui hata wanaimba nini. Lakini inanichukua mpaka na download na kwa nasikiliza. Kwa hiyo muziki ni melody, sio lugha. Kwa hiyo lugha inaweza kufika popote kama una melody nzuri. Yeah.
Hata huu mwaka pia imeenda unajua.
Wagana wale wasanii wakubwa wa kule.
Na ni Kiswahili kimeimbwa.
Zao wanacheza hivi. Nyimbo inapigwa klabu Korea, watu wanacheza. Wanasherehekea tu. Kwa hiyo ni melody imewavutia, sio lugha.
Sio mchezo.
Yeah.
Hivi Dayo, umesha kupitia mbanga za kupigana pigana hivi na washikaji na wadau, kuvutana mashati?
Hiyo nilipokuwa mdogo, sasa mimi sababu sio mtu wa ugomvi ugomvi sana. Nilipokuwa mdogo nilikuwa napiganaga na rafiki yangu mmoja kwa sababu alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo nilikuwa napigana naye kila baada ya wiki.
Acha basi.
Yeah.
Dayo mkorofi bwana.
Utotoni, lakini mimi ni mpole sana. Kwa tangu nimekuwa nikaanza kufanya kazi zangu za maskani maskani vile. Nikawa niko busy tu. Kuanzia hapo basi maisha mengine yakawa yameendelea. Ila kuna kipindi nilikuwa nimechafukwa, unajua. Maisha magumu, nimejichanganya kwenye makundi mabaya. Tukawa tunazingua watu japo kwa tukawa tupigane kwa sababu mkiwa wengi mnakuwa mnamuonea mtu. Kwa tukawa tunaonea watu mtaani. Sasa mwisho wa siku nilikuwa na vifaa, kwa nina talent, watu wanaambia una kipaji, unakuwa mjinga kama hivyo.
Unajisikiaje sasa Dayo unavyosikia wasanii watu maarufu celeb labda wanashambuliana, vutana mashati, zinguana, wanapigana pia. Unakuwa unajisikiaje?
Nikajua kumbe unataka kuongea mambo ya Baba Levo. Mimi sikuwepo.
Kwa nini Baba Levo sasa?
Wewe sio kusikia, kwa sijakuelewa, nikajua unauliza swali langu.
Au umemsikia Baba Levo ndo amepigana?
Yaani mbona mambo ya kuvutana mashati wasanii kwa wasanii. Hapo naongea mambo kina Baba Levo, mimi sijakuwepo kusema kweli.
Baba Levo umesikia kapigana? Mimi sijasikia, mimi nimesikia kashambuliwa.
Wao Baba Levo anapopost hadi kuna mmoja kaua kweli, yeye kaandikaje? Kaandika ndugu zangu wa Tanzania, sijui nimeshindwa kwenda Marekani kutimiza wajibu wa kazi zangu na nimerudisha hela za watu kwa sababu naumwa sana. Yaani kwamba yani Baba Levo anazingua.
Kwamba anauma shingo, kashika kweli shingo, katigwa roba.
Yaani kaumwa sana. Baba Levo noma sana. Sija kashika jambo lako.
Wewe unajisikiaje baada ya kuona ile taarifa kwanza Dayo?
Kwanza mimi kwa sijui kitu chochote, nakuta watu wameandika kama anamshtaki Bigi si kwa jambo gani. Nikawa nimecheka sana. Akasema kuna issue gani tena? Baadaye mara sikaenda kwenye hospitali ya mifupa, mara sikaenda. Baba Levo hapana.
Ameenda kubandika kabisa ile ya kuzuia maumivu ya shingo.
Baba Levo hapana. Hapo sasa ukikutana naye Baba Levo hivi mnapiga story. Hata huwezi kumzania kama ndo ana mieusho hivi.
Ndio na vituko vile.
Mieusho mingi sana.
Sawa Dayo, plani yako sasa 2024, mwaka ni mrefu unajua, ndio kwanza tuko mwezi wa pili.
Mimi pale zangu kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia nimepata collab kubwa. Kwa hiyo nadhani nikipinduka napinduka na collab. Siwezi kuja mwenyewe kwa sababu kuna uzito kidogo.
Sasa hivi Dayo naona sasa hizi una mpira sio mchezo. Bebe watakuwa wanasumbua sana.
Bebe sisi tunakula, si ndo kawaida yetu, sio mtoto wa kiume unajua mimi. Kwa hiyo anayekaa mbele ili asilete dharau lazima ucheze naye.
Valentine kwako wewe imepita kinyonge sana.
Mimi Valentine sio issue kwangu, mimi ni siku tu.
Au vipi? Mazawadi zawadi kwako sio mchongo.
Mimi sio issue kwa sababu hata Valentine pia nilikuwa niko busy na mambo yangu.
Au vipi? Sawa Dayo, mimi nikushukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Mimi nashukuru pia.
Au vipi? Bwana, mimi naitwa Chance TZM Mr. OG. Asante kwa muda wako. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.